Wantaman Ras Omega River Camp Soldiers. Ras Omega.
Soldiers, yes, yeah.
Niambie, hivi River Camp nani ambaye aligundua hilo jina? The mtu wa kwanza kabisa kuja na hiyo idea ya River Camp. Tuanzishe kundi ambalo tutajiita River Camp Soldiers.
River Camp Soldiers tulikubaliana sisi wasanii wote kwa sababu unakuta kipindi hicho kulikuwa kuna makundi mengi sana kama unavyoelewa. Rapture, Johmakini alikuwa anaitwa No, yule sio jina lake.
Rapture.
Lile ni jina la kundi ambalo lilikuwa linaitwa Raptures, ambalo lile kundi lilikuwa linawakilishwa na jamaa mmoja anaitwa Hadi Boni, na yeye Joe kipindi hicho alikuwa anajiita Ken Buster, ambayo ndio ilikuwa ni Raptures.
Ken Buster.
Alafu kukawa kuna mimi Ras Omega, nilikuwa niko solo artist, nilikuwa najiwakilisha tu kama Ras Omega. Bonta alikuwa anatoka kwenye kundi moja Hardcore Unit, no, not Hardcore Unit. Nimeshalisahau.
Hardcore Unit ilikuwa ya Kijenge.
Ilikuwa nani wa kina nani, akina JSB kama sikosei. Walikuwa na kundi lao moja na kina Stopa, sio ilikuwa linaitwaje kidogo, na unajua tena na umri, muda umekwenda.
Long time.
It's been long long time. Sasa ndo tulikaa sisi wote tukakuta akina John ni kutokea Sinoni hapo, kuna kina Stopa kutokea Fire hapo, Bonta, mimi ndio nilikuwa tunakaa naye hapo karibu, wote kina Jentizi kutoka Sinoni. Kwa hiyo ndio ikabidi tuungane sisi kwa pamoja, sababu wote wamekulia maeneo haya.
Kumekuwa na wasanii wengi sana Arusha, wengine wanajigamba, mimi ni mkali wa mistari, mimi nafanya zaidi, mimi naandika zaidi, mimi na style kali. Wewe kwa upande wako unaona hip hop ya Arusha ni ya nani? Nani mwenye ile crown?
Much respect to mwamba wa kaskazini Johmakini, sababu mpaka ndio maana nimekwambia ndani ya top 10 ya nyimbo za Afrika yuko mwamba wa kaskazini Johmakini pale ndani ndio kakaa. Yani ile huwezi kusukuma ile kitu, yani hauwezi, yani atabakia kuwa bora tu, sio kwamba nampendelea kwa vile labda ni kutoka kwenye kundi langu, labda ni kijana ambaye nimekuwa naye, no, lakini check ndani ya nyimbo 10 bora za Afrika wako akina Fally Ipupa, wako akina Burna Boy, sio akina nani nani na nani, lakini mwamba yuko kule ndani, yuko na bobea. Sasa huyo bora ni yupi anayesema bora? Hamna, no one like mwamba kaskazini Johmakini.
Hatari sana. Ebana, mimi nipo River Camp napiga story na Ras Omega. Kumbuka tu udhamini wa hiki kipindi unakujia kupitia Wina Baba Shop, pia wanahakikisha kuwa tunaonekana fresh. Hakikisha unafika pale unapatiwa massage, scrub, unanyoa nywele fresh, wanakuwa wanatisha sana kipande fulani cha kambi ya face. Yeah. Ras Omega, tuko tunamaliza maliza. Mashabiki zako wanakutazama. Una ngoma kali sana, zingine ziko chimbo, zingine ziko studio, zingine umeandika kwenye madaftari zako. Hii mashabiki zako mbona kama unawacha na kiu kubwa sana ya mziki wako?
I say ni kweli, yani watu wanalalamika sana, Ras Omega, Ras Omega, tunahitaji nyimbo, tunahitaji nyimbo. Kweli nyimbo zipo na nyimbo kidogo, kinacho let down ni kwamba katika mziki wetu wa reggae kuna changamoto, na changamoto yake ni kubwa, ni kwamba mziki wa reggae unapewa nafasi ndani ya Jumamosi na Jumapili tu. Nadhani ma radio presenter ambao wanaingia kwenye vipindi vyao vya reggae wangekuwa kama oh, maskini RIP Fredwa. Fredwa alikuwa hawezi kumaliza kipindi chake bila kupiga reggae moja au mbili, lakini unaweza ukakaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa usisikie mziki wa reggae hata mmoja. Hicho ni kitu ambacho kinachoturudisha nyuma sana katika mziki wetu wa reggae. Unapata nafasi finyo sana yani. Yani ma radio presenter tunawaomba kwamba jamani, embu jaribu kuwa katika collection yako wewe Mr. Presenter, katika nyimbo zako zile, yani upige hata reggae moja hata mbili. Wewe unaingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni masingeli na nini ama piano sijui manyimbo nyimbo, yani ni rekodi za Ulaya za wapi, lakini hamna reggae music. Sasa kitu kama hicho hata na sisi kidogo kina let down. Miziki ipo mingi, wapo akina Warriors from the East, nadhani wanagombania tuzo huko nje, wako Rasi Squad, yani kuna watu wengi tu, yani akina Jiko Man, yani wako wengi sana, yani akina Dabo, Akina Susumani, yani wako wengi, yani kuna marege artisti wengi sana, lakini sasa tuna ufinyu wa kupata nafasi ndani ya radio zetu.
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.